Wameshi hatuna, halafu na vifaa vingine vinavyohusiana na kazi, na sanduku ni moja. Tungeomba kama inawezekana, mgeni rasmi tusaidie, ingawaje tupate masanduku mawili matatu kusudi tuweze kufanya hii kazi. Maana yake hii kazi inatusaidia kwa hivi. Sisi tulikuwa wakeketaji kwa jamani. Mimi nilikuwa na wakata watoto, nikafundishwa, nikapelekwa huko mpaka Njoro, napelekwa semina. Sasa wale wenye kutufundisha wakatuambia, wacheni mwambieni kitu. Tukawamuuliza, sasa tukiacha kukata sasa tutatumia nini?
Tutakula nini?
Akatuambia, wacheni nimwambieni kitu, jiungeni wa mama na wazee wale mnaotambika, mufanye kazi ya vikundi, mjiunge kwenye vikundi, mnaweka 500, mnaweka 500, hapo mtapata na kweli tukaelimisha watu hapa wakaacha. Hapa kwetu hakuna mtu anayekeketa, labda apeleke nchi za nje, lakini hapa hapa akeketi.
Kama ipo
Manake tuko macho kila saa tunawasungukia. Akizaa mtoto wa kike tunamjua kwamba huyu hata na hata akamkata, manake nitamsungukia kila wakati.
akatwi tena
Basi sasa ndio tukajiunga hapa. Sasa tunafanya hii kazi ya majiko kusudi tupate, ingawaje tukipata tukuuza matatu manne tunapata hisa. Wamama tumejiunga wote, tuna kikundi chetu cha wake wamaki.
tunapata pesa. Oditu 30.
Tukipata 500 500 tunagawana, tunapata kuweka hisa.
Mkubwa aruka noko
Kesho kita tukivunja tumepata matumizi, tunapata maisha. Kwa hivyo tunakuomba sana mgeni rasmi utusaidie hili kusudi tutulie, tusije tukageuka tena tukakeketa,
atubige picha bala bamama
tusije tukakosa tena tukageukia tena.
tukagaruka tunechinjwa hiki.
Tuko wamama 30 kwenye hii kazi, tuko wamama 30 na tumejiunga na kikundi cha kuwekeza. Kikundi cha kuwekeza, tukipata ile hela kidogo tunawekeza, mwaka tunaigawana.
Sana na kikundi hiki. Kwa nini nimehamasika? Pamoja na mradi wenu huu mlioubuni, zamani mlikuwa mkikeketa, si ndio?
Ndio maana ndio.
Lakini mnajua kukeketa ni kufanya nini? Kuvunja haki ya mtu.
Ndio.
Mnakuwa mnamdhulumu kiungo chake, mnaondoka nacho. Lakini tunashukuru leo elimu imekuwa kubwa, watu wamejua jambo hili halifai, ni katika udhalilishaji pia wa kijinsia.
Ni kweli, ni kweli, sawa.
Nawashukuruni sana mama zangu, mmeweza kuacha hilo jambo na sasa mmeweza kufanya kikundi hichi, na hichi kikundi kitakuwa cha mfano. Kitakuwa cha mfano kwa sababu gani?
Amina.
Inawezekana kuna wamama wengine wanafanya hivyo vitu kwa siri.
Ndio.
Wapo wanaofanya kwa siri. Inawezekana sio hapa Kiverenge, lakini Tanzania inatusikia kupitia waandishi wetu wa habari.
Ndio.
Kuna wamama wengine wanafanya bado vitendo vya ukeketaji kwa siri kutokana na mila potofu.
Ni kweli.
Sasa wakiona wenzao wameelimika wakaacha, wakaamua kuwa na kikundi na wanasaidika, naamini na wao wataacha. CCM oye! Ndio maana sisi tunafika huku kuzungumza na nyie. Lakini sio hivyo tu, kuna mikopo. Kuna 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa ndugu zetu wanaoishi na ulemavu. Mikopo hii haina riba. Lakini wakati wanaongea viongozi hapa walisema mikopo hii inawashinda wakina mama kwa sababu wanapewa kwa vikundi, wakati wengine wana biashara labda kubwa zaidi, lakini wengine wanawaza kufanya tofauti na kile kikundi kilichopanga. Lakini sio hivyo tu, kuna wengine wajanja wanatoroka. Kwa hiyo inakuwa ni mzigo kwa mama aliyechukua mkopo.
Ni kweli. Mm.
Niwaambieni ndugu zangu, mimi mwenyewe kama mbunge wa viti maalum nimewahi kusimama bungeni katika kuchangia mada hii, nimetamka nikasema tunatamani serikali iliangalie jambo hili kwa upana, kwa sababu hichi ambacho serikali imefanya kinaenda kuwagusa wananchi moja kwa moja. Basi kwa sababu kinaenda kuwagusa wananchi, kiwasaidie. Kiwasaidie kwa namna gani? Tunataka mikopo, kama mtu anaweza kuchukua peke yake aweze kuchukua. Kama mtu anataka kukaa pamoja wakubaliane, lakini kusiwe na lazima ya kwamba ni lazima mchukue kwa kikundi.
Pigeni makofi.